God is going to bless us in the mighty name of Jesus Christ. This is day 5 of 40. Praise the name of the living God. We are still in our 40 days of glory and fire, and I know God is going to bless us in the mighty name of Jesus Christ. Today my topic is mercy, Lord. Oh Lord, have mercy. Put it in the chat, and I know God is going to bless us in the mighty name of Jesus Christ. Let us pray. Na najua Mungu atatubariki. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I come before thee this moment and in this hour. I pray for the move of the Spirit. Kontorosabi, wacha nikakosekana ukaweza kuonekana, katawale, kajidhihirishe kontorosabi, karejeshe boma jioni ya leo, kafungue waliofungwa, kaponye walio wagonjwa. Tunatangaza in this moment, my Father, my Redeemer, wacha kansa zikakauka, arthritis zikafika mwisho, watu wakapona pressure katika jina la Yesu Kristo. Ilikuza diapara ya daba ya daboshke kedebe kushkelia vedipija hizanzirha zeshazahira min lavarhadi veliashazahia barita padia belfiha engimera efadha amegiha. Achilia malaika wako mairabi, achilia roho wako mtakatifu. Have mercy on us, my Father, my Redeemer. Have mercy on our nation. Have mercy on our families. In the mighty name of Jesus Christ. Tonight on the altar of Palace of Grace, we cry mercy, Lord. We cry mercy, Lord. Have mercy on our children. Have mercy on the leaders of this nation. Have mercy on our economy. Have mercy on our finances. In the mighty name of Jesus Christ. Reke matha maku matuigane. Reke matha matwarĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Give your neighbor a high five, mwambie mercy, Lord. Praise the name of the living God.
Amen.
A good class begins with definition. Mercy or clemency. It means compassion or forgiveness shown towards someone whom it is within one's power to punish or to harm. Praise the name of the living God.
Amen.
This is compassion ama forgiveness shown towards someone whom it is within one's power to punish or harm. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is in my power to punish or harm, but I choose to show compassion. I choose to show forgiveness. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa in my power to harm or punish, and then I show forgiveness, and then I show compassion, that is what we are calling mercy. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
If it is in your power to punish or harm, it means that the person who is at fault is legally deserving of the punishment. Kama iko kwa nguvu yangu kuharm ama kupunish, ni kumaanisha yule mtu anafaa kupunishiwa. Praise the name of the living God.
Amen.
Amenikosea ama ako at fault na ako deserving of the punishment. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa ndipo mercy ama huruma za Mungu zinaingilia. Number 2, the person you choose to show mercy may not even be deserving, but out of compassion you choose to forgive. Yule mtu ambaye unaonyesha huruma, huyu mtu ambaye you show mercy, praise the name of the living God.
Amen.
Inaweza kuwa hata astahili kusamehewa, praise the name of the living God.
Amen.
But kwa huruma tu unaamua kumsamehea. Anaweza kuwa hata ni guilty of the offense, but you choose to forgive. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 In Kenya, we have something called the presidential pardon, and not only here, even in the USA, and most countries have the presidential pardon. Praise the name of the living God.
Amen.
The president may exercise power of given by Article 133(1) of the Kenyan Constitution, Section 19, in accordance with the advice of the Advisory Committee by granting any of the following reliefs. Kulingana na the presidential pardon, kuna reliefs nne anaweza peana. Number 1, granting a free or conditional pardon to a person convicted of an offense. Mtu anaweza convictiwa na court of an offense, court imemfind guilty. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini president amue kupitia power yenye amepatiwa na katiba, power ya mercy, amue kumpa free or conditional pardon. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumaanisha hata kama koti ilikuwa imempata guilty, president amemsamehea kwa authority ambayo amepatiwa na presidential pardon. Praise the name of the living God.
Amen.
Number part B, postponing the carrying out of punishment either for a specified or indefinite period. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Koti imekata kesi na imesemekana anafaa kuenda jela miaka 8. Praise of the living God.
Amen.
Kulingana na power of mercy yenye imepatiwa kwa president, kwa presidential pardon, anaweza postpone the carrying out of the punishment. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama alikuwa apelekwe jela leo, hiyo carrying out ya hiyo punishment inakuwa postponed for a specified period ama for an indefinite period. Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Part C, substituting a less severe punishment. Praise the name of the living God.
Amen.
Mtu amepatwa akiwa guilty na koti, praise the name of the living God.
Amen.
And then the president, praise the name of the living God, ana substitute hiyo punishment ya life.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
And I substitute with a less severe punishment. Praise the name of the living God.
Amen.
Anaweza sema huyo mtu ambaye alikuwa amepanishiwa kuserve for life, praise the name of the living God, apatiwe miaka 5.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Na because, praise the name of the living God, it's within the constitution, kupitia power of mercy, a president can pardon.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Inakuwa within the law. Na ule mtu ambaye alikuwa kesi yake imekatwa, aende apanishiwe for life, akuwe jela for life. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa sababu amesamehewa na president. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo substitution is within the law. Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Part D and the last one, remitting all or part of the punishment. Praise the name of the living God.
Amen.
Na pia kulingana na hiyo clause yenye inapatia president power of mercy na power ya kupardon. Praise the name of the living God.
Amen.
Anaweza remit all, praise the name of the living God, ama part of the punishment.
Amen.
Praise the name of the living. Anaweza itupilia mbali completely ama aseme ataserve nusu. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh yes.
Kuna presidents wa US ambao wamekuwa wakipatiana pardons. Bill Clinton alipatia 459 people presidential pardon. Ni kumaanisha wamefungwa na koti, wanafaa kuwa jela, lakini wanasamehewa. From there they become free. 459. Praise the name of the living God.
Amen.
George W. Bush alisamehea 200 people. Praise the name of the living God.
Amen.
Wamepatikana koti wakiwa guilty, lakini anawarelease kupitia the power of mercy na kupitia authority yenye amepatiwa na presidential pardon. Barack Obama alisamehea watu 1927, 1927 people wakasamehewa because of the power of mercy. Praise the name of the living God.
Amen.
Donald Trump kwa term yake ya kwanza alisamehea watu 237. Hii term, praise the name of the living God, amesamehea zaidi ya 400.
Amen.
Praise na bado hajamaliza term. Praise the name of the living God.
Amen.
So unaweza kuwa umefindiwa guilty na koti, lakini kupitia power of mercy president akupardon. Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Lamentations 3:22-23 says, through the Lord's mercies we are not consumed, because his compassions fail not. They are new every morning. Great is your faithfulness. Through the Lord's mercies we are not consumed. The moment you are reading this in Lamentations, ni kumaanisha kama sio mercies za Mwenyezi Mungu tungekuwa tumeteketea kitambo. Kesi ikaisha kitambo. Praise the name of the living God.
Amen.
But because his compassions fail not, lakini kwa sababu huruma zake huanga haziishi. Praise the name of the living God.
Amen.
Hata watu ambao faili zao zingemaliziwa kitambo, hata watu ambao kesi zao zingefungwa kitambo. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa huruma za Mwenyezi Mungu tuko huru. Kwa huruma za Mwenyezi Mungu hatujaangamia. Kwa huruma za Mwenyezi Mungu tuko uhai. Kwa huruma za Mwenyezi Mungu tumeshinda vita.
Oh, yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
And the Bible says, they are new every morning. Great is your faithfulness. Let us celebrate Jesus.
Oh, hallelujah.
Ephesians 2:4-5 says, God who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us, even when we were dead in trespasses, made us alive today with Christ, together with Christ. By grace you have been saved. I will repeat again. But God who is rich in mercy. Unajua, tunajua utajiri wa Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Kati ya ule utajiri Mungu ako nayo, kuna utajiri ingine tunaambiwa Mungu ako nayo jioni ya leo. Kulingana na Ephesians 2:4-5 inatuambia ya kwamba but God who is rich in Praise the name of the living God.
Amen.
Ukiomba Mungu, praise the name of the living God, kwa utajiri wake, usahau ya kwamba ni tajiri wa rehema na neema.
Amen.
Praise the name of the living God. But God who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us, even when we were dead in trespasses, made us alive together with Christ.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi zetu, lakini akatufufua tukafuka pamoja na Kristo. Praise the name of the living God. Alafu inamalizia kusema ya kwamba by grace you have been saved.
Amen.
Our Lord is rich in mercy. It doesn't matter how many times you have fallen. Haijalishi dhambi zako kulingana na wewe ni mbaya namna gani, haijalishi umekosea mbingu namna gani, but our Lord is rich in mercy. Na kupitia neema, kupitia grace ya kifalme, praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is hope ya salvation through the finished sacrifice ya Calvary.
Oh, hallelujah.
Hallelujah. Let us worship for a minute.
Amen.
Na kuabudu maana niwe Bwana. Na kuabudu maana niwe Bwana. Na kuabudu, na kuabudu maana niwe Bwana. Nikuitapo, nikuitapo, Bwana unashuka. Na kuabudu, na kuabudu, maana niwe Bwana. Na kuabudu, na kuabudu, maana niwe Bwana. Na kuabudu, na kuabudu, maana niwe Bwana. Nikuitapo, nikuitapo, Bwana unashuka. Shuka sasa, shuka sasa, maana niwe Bwana. Shuka sasa, shuka sasa, maana niwe Bwana. Shuka sasa, shuka sasa, maana niwe Bwana. Nikuitapo, nikuitapo, Bwana unashuka.
The laws of principle. Praise the name of the living.
Amen.
Hawezi omba Mungu akakuhurumia. Hawezi samehea wale wengine. It's a principle of mercy. James 2:13 says, because judgment of mercy will be shown to anyone who has not been merciful. Ati kuna siku ya judgment itafika, na judgment bila huruma itatendeka kwa yeyote ambaye atakuwa akionyesha wengine huruma. Mercy triumphs over judgment. Praise the name of the living God. Lakini kama wewe ni mtu wa huruma, kama wewe ni mtu wa kusameheana, kuna kitu mbingu linatuambia that mercy triumphs over judgment.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Colossians 3:13, bear with each other and forgive one another. If any of you has grievance against someone, forgive as the Lord forgave you. Praise the name of the living God.
Amen.
Nataka kwa dakika moja ukaingia kwa maombi. Haijalishi walikuumiza namna gani, lakini jioni ya leo na kuomba ukachagua kusamehea. Inaweza kuwa alikuzalisha na akaondoka, lakini nataka jioni ya leo msamehea.
Thank you, Jesus. Jesus, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus.
Inaweza kuwa alikufuta kazi bila hata makosa, nataka ukamsamehea jioni ya leo.
Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you,
Inaweza kuwa alikuwekelea lawama bila makosa, lakini nataka ukamsamehea jioni ya leo.
thank you, Jesus.
Inaweza kuwa alikukanyaga bila kumkosea, lakini naomba ukamsamehea jioni ya leo. Haijalishi alikuumiza namna gani, lakini usiku wa leo amua kusameheana katika jina la Yesu Kristo.
Oh, Lord. Oh, yes. Dear Bwana. Thank you, Jesus.
The Bible in Colossians 3:13 inamalizia na kutuambia ya kwamba forgive as the Lord forgave you, kwa sababu Kristo ametusamehea.
Oh, thank you, Jesus.
Na kuomba ndugu dada yangu, kasamehe jioni ya leo.
Oh, yes. Oh, dear Bwana.
Achilia huo mchungaji ambaye alikukwaza, Achilia huyo mwanakwaya ambaye alikukwaza, achilia huyo ndugu ama dada yako ambaye alikukwaza, achilia hata mzazi ambaye alikukwaza.
Oh, yes. Bwana. Yes. Oh yes. Yes. Ndio Bwana. Oh Lord.
Nataka tukasamehea hata viongozi ambaye ametukwaza.
Oh Lord. Samehe Bwana.
Nataka ukasamehea huyo ambaye alikukwaza katika jina la Yesu Kristo.
Tusamehe Bwana. Oh
Evangelist Peter, tusaidie kuomba maombi ya kuachilia na kusamehea wale wametukwaza.
Utakapotenda Ebeneza, sifa zote na utukufu Ridima, wacha zikaweza kurudia Mungu wa Israeli. Ni kwa maana wewe ni Mungu mkuu Jehova Jire, na hakuna mwingine tena aliye kama wewe Baba yetu na Mungu wetu. Wote wanaweza kuwa walitutenda mabaya Baba Mungu wa Israeli, tunawasamehe usiku wa leo Jehova Jire, tukiomba pia msamaha kwako Mungu wetu na Baba yetu, kwa wale wote tunaweza kuwa tumetendea jioni ya leo Jehova.
Tunawasamehe. Yes, Lord. Niguagai.
Tunaomba tu msamaha kwako Mungu wa Israeli, tunaomba tukaweza kutusamehe Jehova Jire, nazo sifa zote na utukufu Ridima zikaweza kurudia jioni ya leo, mfalme wa falme.
Yes, Lord. Niguagai. Yes, Master Jesus.
Watakapotenda hao Baba yetu na Mungu wetu, sifa zote na utukufu ni kwako Jehova Jire. Huenda ikawa tulitendea wazazi, mfalme wa amani, tunaomba msamaha kwako Jehova Nisi. Tunaomba tu Baba Mungu wetu zikaweza kutusamehe mfalme wa falme, nazo sifa zote na utukufu zikaweza kurudia Jehova Jire. Tunaomba tu msamaha jioni ya leo Mungu wa Israeli, ni kwa ajili ya wale tuliowazaliwa pamoja na wao Bwana, tuomba tukaweza kutusamehe Mungu wa Israeli, hata nasi tunawasamehe mfalme wa amani yale yote wanaweza kuwa wametutendea Jehova Jire, kwa kujua na kutojua Baba yetu na Mungu wetu, kwa kushiriki na hata kushirikishwa Mungu wa Israeli. Twaomba tu msamaha kwako jioni ya leo Bwana, utakapotusamehe mfalme wa falme, sifa zote na utukufu zitakurudia Jehova Jire. Pia nasi wote wanaweza kuwa wametupitia kwa machungu Bwana, wote wanaweza kuwa walifanya wakaweza tukaweza fanya Jehova Jire, tukaweza kulia Mungu wa Israeli. Jioni ya leo tunawasamehe Baba yetu na Mungu wetu, nazo sifa zote na utukufu zikakurudia mfalme. Utakapotenda hayo Adonai, sifa zote na utukufu ni kwako Ridima, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nimeamini.
Amen. Number two, principle number two is confession. Confession. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all our unrighteousness. Hauwezi purifyiwa, hauwezi samehewa kama haujaomba, kama hauja confess. Maandiko inatuambia if we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Nataka uka confess. Wewe unajua kile ambacho ulitenda. Praise the name of the living God. Inaweza kuwa hakuna mwingine anajua wakati ulifanya hiyo abortion. Inaweza kuwa hakuna mwingine anajua wakati ulifanya hiyo dhambi, lakini wewe unajua na Mungu anajua. Nataka ukaconfess mbele za Mungu wako na ukaambia Mungu, naomba msamaha, kanitakase, kanioshe, hiyo mashtaka iache kusimama juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanasimamishiwa mashtaka ya fornication, mashtaka ya adultery, mashtaka ya wizi, mashtaka jioni ya leo, lakini nataka tukaomba msamaha.
Mashtaka yoyote
If we confess before our Lord, he will forgive us. Tonight, my Father and my God, we confess our sins and we pray for your mercy. The word, my Father, my glory, has told us that you are rich in mercy. How we pray that will forgive us our sins in the mighty name of Jesus Christ. Proverbs 28 verses 13, it says, whoever conceals his transgressions will not prosper, but who confesses and forsakes them will obtain mercy. Maandiko inatuambia ya kwamba whoever conceals their transgressions will not prosper. Wakati unaachilia dhambi zako, unafunga milango zako za prosperity, lakini ukitubu kwa Mwenyezi Mungu unafungua hayo malango, na maandiko inatuambia but who confesses and forsakes them. Ukikubali confess na uabandon hizo dhambi, ukikubali confess na uachilie hizo dhambi, maandiko inatuambia ya kwamba you will obtain mercy. How I pray tonight as we confess our sins, may we obtain mercy, may we obtain mercy, may we obtain mercy, may we obtain mercy. Na kila baraka, kila prosperity ilikuwa imezuiliwa kwa sababu ya mashtaka ya dhambi, kwa sababu tumetubu. Kutoka siku ya leo, kila mtu akapokea kila baraka inaitanishwa na maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Ya Yesu husafisha kabisa damu ya Yesu
Worship.
Damu inaosha hadi leo.
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Hiyo damu inatakasa hadi leo. Hiyo damu bado iko na nguvu ya kufungua. Hiyo damu bado iko na nguvu ya kukomboa.
Thakame ya Yesu, thakame, thakame ya Yesu, thakame, thakame ya Yesu, ĩtheragia mehia biũ. Thakame, thakame ya Yesu, thakame, thakame ya Yesu, thakame, thakame ya Yesu, ĩtheragia mehia biũ.
The power of mercy. The power of mercy. Number one, granting pardon to a person convicted of an offense. Mercy iko na nguvu ya kugrant pardon, ya kusamehea mtu ambaye ni convicted of an offense. Na kuna watu usiku wa leo watasamehewa, sio kwa sababu hawakuwa guilty, lakini kwa sababu, praise the name of the living God, wamepata mercy, wamepata compassion mbele za Mwenyezi Mungu.
Amen.
According to the law, the convicted person should be in prison, but because the law has given the president the power of mercy, he can give you clemency that allows a person who is supposed to be in prison to be let off the hook. Praise the name of the living God. Mtu ambaye ni guilty anafaa kuwa amefungwa.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini kwa sababu power of mercy ambayo imepatia president power ya pardon, ya kusamehea mtu ambaye ni guilty. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapata mtu ambaye anafaa kuwa in chains lakini amefunguliwa. Nataka tushukuru jioni ya leo kwa sababu wengine tunafaa kuwa kwa minyororo, lakini kwa rehema na huruma zake Mwenyezi Mungu tumefunguliwa.
Hallelujah.
We are free. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa sababu ya mercy ya Mwenyezi Mungu, kile kilizuilia wazazi wetu hakitatuzuilia mara tena, kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kile kimezuilia watu wa kwetu, sisi hakitatuzuilia kwa sababu ya the mercies of the Lord.
Oh yes. Oh hallelujah.
Tonight there are people who are going to arise and shine, not because of anything else, but because of the mercies of the Lord. Kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa familia za maskini, Mungu anainua matajiri katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Out of the mercies of the Lord. Kwa familia ambazo hakujawahi kuwa na wachungaji, Mungu anainua wachungaji katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Out of the mercies of the Lord, wanawake barren wanaanza conceive, wanawake tasa wanaanza conceive na watapata watoto katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Out of the mercies of the Lord, biashara ambazo zilikuwa zimekauka zinaanza funguliwa na watu wataanza ku make sales katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Out of the mercies of the Lord, shamba ambazo hazikuwa zinazaa zitaanza kuzaa matunda na natangaza mavuno katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh hallelujah.
Out of the mercies of the Lord, hata kuwe na jua kali, praise the name of the living God, bado tutavuna katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh hallelujah.
Have you ever seen a preacher? Unaona pastor scandals left, right and center. And you wonder, how did they even become preachers? Custodians of morality, standards when they are deficient of the same. Praise the name of the living God.
Amen.
Wao ukiangalia kulingana na our gauge ya standards of morality, they are deficient of the same. How did they even become preachers? Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
To be the custodians of the same that they don't have. Praise the name of the living God.
Amen.
Aki ukiangalia huyo mtumishi, praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kulingana ile mambo zile mascandals zenye ziko, kulingana standards of morality, they are not supposed to be preaching the gospel. Let me give you the answer today. It's mercy. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Huruma inatumanga Mtu ambaye hakuwa na biashara ya kuwa akue. Praise the name of the living God. Mtu ambaye alikuwa disqualified right from the beginning anakuwa qualified, sio kwa sababu ya qualifications zake, lakini kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya grace ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Praise the name of the living God. Na kuna watu ambao hawakuwa wakuwe anything in this life, lakini kwa sababu ya huruma na rehema za Mwenyezi Mungu, Mungu atawafanya wakawa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kuna milango zilikuwa zimefungwa legally, lakini siku ya leo, out of the mercies of the Lord, hizo milango zinafunguka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna afflictions na uchungu na matatizo zinanyanyasa familia zingine legally. Praise the name of the living God.
Amen.
But out of the mercies of the Lord, the deliverance of the Lord has come.
Hallelujah.
When I say that they are tormenting you legally, praise the name of the living God.
Amen.
Kama ni mtu wa familia alienda akaita mganga na kuja akatoa kondoo wakasacrifice madhabahu ya kiganga, ni kumaanisha ya kwamba hiyo madhabahu ya witchcraft inanena juu ya hiyo familia legally.
Oh yes.
Praise the name of the living God. Kwa sababu ilikaribishwa, iko na legal ground ya kufinyilia hiyo familia.
Amen.
Praise the name of the living God. Kwa hivyo kama kuna poverty inafinyilia hiyo familia kwa sababu ya hiyo dhabihu ilitolewa, because it is there, it is speaking legally.
Amen.
Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen.
Kama kuna kutolewa, imeinuliwa kwa sababu ya hiyo madhabahu ya witchcraft yenye imeingizwa legally, haiko huko illegally, haiko mahali haifai kuwa, ni kwa sababu already ilikaribishwa. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini tutangaze, praise the name of the living God. It may be there legally, but out of the mercies of the Lord, the deliverance of the Lord has come.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Na hiyo familia inakombolewa katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. The mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Matthew 9:13. Go and learn what this means. I desire mercy and not sacrifice, for I came not to call the righteous, but sinners. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
What will make sinners inherit heaven? What will make sinners see God? Not their qualifications. Praise the name of the living God.
Amen.
Ana utakatifu anaweza sema nitaona Mungu kwa sababu ya utakatifu wangu. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini mwenye dhambi ataona Mungu kwa sababu ya huruma za Mungu, because of the mercies of the Lord. Praise the name of the living God.
Amen.
Sin is a legal ground ya kutuma asione Mungu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ndiye aone Mungu, mercy must speak on their behalf.
Amen. Oh, hallelujah.
Praise the name of the living God. Na siku ya leo hatuna wakili.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Yule wakili anatulemea anaitwa mercy. Praise the name of the living God.
Amen.
Anaitwa huruma za Mungu kwa sababu ya gharama ya Calvary. Praise the name of the living God.
Amen.
Today Mwathani arogoocwo, kupitia the finished work of the cross, mercy is speaking on our behalf.
Amen.
Mercy is speaking on the behalf of our families. Mercy is speaking on the behalf of Palace of Grace in the mighty name of Jesus Christ.
Oh yes.
Palace of kile Mungu anataka ikue.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Inaweza kuwa wale wamesimama kama barriers, wako na legal grounds. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini kwa sababu huruma za Mungu zimenena, kwa sababu mercy imenena, praise the name of the living God.
Amen. Amen.
Kila mashtaka inatupiliwa mbali, kila file zinararuliwa, na kutoka siku ya leo hatutazuiliwa mara tena katika jina la Yesu Kristo.
Oh, hallelujah. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
I want to declare from today ya kwamba rehema za Mungu, huruma za Mungu zinanena, zinanena juu ya watoto wetu, zinanena juu ya familia zetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh yes. Oh hallelujah. Amen. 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 Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukipata roho ya alcoholism inafinyilia familia, na ikuwe hiyo madhabahu ndio ikuwe inatawala kwa hiyo familia, kuwe kuna mtu alikaribisha ama alipatia place ya kulanda, ni kumaanisha inanena legally. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Huyo mtu kukombolewa kwa sababu hiyo mashtaka ameshtakiwa within the law, kuna legal grounding kukombolewa.
Amen.
The only thing that can set this person free is mercy. Praise the name of the living God.
Amen.
Na kwa sababu neema ya Mungu inanena, kwa sababu huruma za Mungu zinanena, kwa sababu today, praise the name of the living God, the mercies of the Lord are speaking.
Amen. Hallelujah. Oh yes. Amen.
Amen.
Oh yes.
Roho ya pombe, roho ya alcoholism, addictions za bangi, addictions za masturbation zinavunjika katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Oh yes. Oh yes. Katika jina la Yesu. Amen.
Addictions za pornography teketea kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu.
Oh yes. Amen.
Let us celebrate Jesus.
Hallelujah.
Kuna watu kwao nobody has ever gotten married. Na wakiolewa within months imeisha. Yet tunapata kuna kamoja 10 years in marriage and still counting. And you think ni kujua unajua kuomba. Sio kuomba, ni huruma za Mwenyezi Mungu. Ambia jirani yako huruma.
Huruma za Mungu.
Mwambie ni the mercies of the Lord.
It's the mercies of the Lord.
Your father did not even have a bicycle or keke. Praise the name of the living God.
Amen.
And God blesses you. You start changing cars like socks. Praise the name of the living God.
Amen.
And you think ni vile unajua kutafuta.
Amen.
Yeye hakuwa anajua kutafuta.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
Let nothing confuse you. Sio kujua unajua kutafuta. Ni huruma za Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ni matha ma Ngai mararia.
Amen.
It is the mercies of the Lord.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
When mercy speaks, even those that were legally closed open. Hata kama kuna milango legally zilikuwa zimefungwa, zinafunguka kwa sababu mercy imenena.
Hallelujah. Amen. Amen.
Praise the name of the living God.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Psalm 23 verse 6 says, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Kila mkono juu ya kichwa chako. Nataka tangaza, rudia after mimi. Sema Psalm 23 verse 6, it says,
Psalms 23 verse 6.
surely goodness and mercy
Surely goodness and mercy
shall follow me all the days of my life,
shall follow me all the days of my life,
and I shall dwell in the house of the Lord forever.
and I shall dwell in the house of the Lord forever.
Nataka ukaomba na Psalm 23 verse 6. Nataka utangaze, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Asante Mfalme Mungu mwenye uwezo, tunakushukuru, tunasema ni asante.
Wema wa Mwenyezi Mungu na huruma za Jehova zitaniandama siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Tuomba huruma zako zikaweze kuwa juu yetu Bwana, katika maisha yetu, hakika katika kazi yako Bwana Mfalme, huruma zako Bwana zikaweze kuwa juu yetu Bwana majeshi, huruma zako Mfalme zikaweze kuwa upande wetu, hakika huruma zako Bwana zikaweze kututangulia, na ili Jehova ukazidi kuhimidiwa na kuinuliwa.
Huruma za Mungu zikaanza kuandama. May the mercies of the Lord start running after you. May the goodness of the Lord start running after you in the mighty name of Jesus.
Tuomba huruma zako Bwana zikaweze kuwa juu ya watoto wetu katika familia zetu Bwana, katika uzao wetu Bwana majeshi. Huruma zako Bwana zikaweze kuwa juu ya kazi ya mikono yetu. Huruma zako Bwana tuomba zikawe juu ya huduma zetu, nalo jina lako litainuliwa, na ili tukaishi kwako daima milele, katika jina la Yesu Kristo we pray and we believe.
Praise the name of the living God.
Amen.
Day 5. And I'm already feeling like this. Praise the name of the living God. For us to finish 40, it will take the mercies of the Lord. Kumaliza 40 itachukua rehema zake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Cry mercy Lord. 2 Samuel 24:12 to 16. Go and tell David, this is what the Lord says. I am giving you three options. Choose one of them for me to carry out against you. So God went to David and said to him, shall there come on you 3 years of famine in your land, or 3 months of fleeing from your enemies while they pursue you, or 3 days of plague in your land? Now then think it is over and decide how I should answer the one who sent me. Praise the name of the living God.
Amen.
Nabii Gad ametumwa kwa David. David akaambiwa achague mambo tatu. David already amekosea kwa sababu amehesabu Israeli, na Mungu alikuwa ameambia David, Israeli sio ya kupigwa futamba, Israeli sio ya kupimwa ama kuhesabiwa. Wakati alihesabu Israeli, Mungu akasirika na akatuma nabii. Nabii Gad akakuja kwa David akamuuliza, nataka uchague, nimeambiwa na Mungu uchague vitu tatu. Kitu ya kwanza, kukuja miaka 3 ya njaa na kiangazi. Jambo la pili, miezi 3 ya kukimbia toka kwa maadui yako. Na jambo la tatu, plague kama COVID in your land. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Na akaamua ufikirie jibu vizuri.
Amen.
Miaka 3 ya njaa ama kiangazi, miezi 3 umekimbizwa na maadui, wamekukanyaga kisigino, ama kuja plague kama COVID. Praise the name of the living God.
Amen.
Kati ya hiyo utachagua gani? Na zote ni mbaya. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo legally David alikuwa amekosea na alikuwa worthy of the punishment.
Amen.
Sikia jibu la David. Praise the name of the living God. David said to God, I am in deep distress.
Amen.
Let us fall into the hands of the Lord, for his mercy is great, but do not let me fall into human hands.
Amen.
Wakati alipiga hesabu, Nikimbizwa na maadui miezi 3. Asifiwe.
Amen.
Daudi akamwambia God, praise the name of the living God.
Amen.
Afadhali kuanguka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Mungu hata akinifinya leo, kuna mahali naweza wika anisamehe, kwa sababu huruma zake zinakuanga mpya kila asubuhi.
Amen. Hallelujah. Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Akasema afadhali kuja evangelist. Afadhali kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Nikianguka kwa mikono ya wanadamu wanaga huruma. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Now the reason that David gave is because God is a merciful God.
Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
There is a dimension I want you to know about God.
Amen.
That our God is a merciful God.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ndio maana murderer like Saul, mtu ambaye alikuwa ana persecute Christians, anabadilishiwa jina na anakuwa an apostle. Praise the name of the, in fact anaandika almost half. Praise the name of the living. In fact, more than half of the New Testament.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mtu ambaye alikuwa persecutor wa Christians, anaua wa Kristo, ndiye andike hadi Biblia. He can only do that by the mercies of the Lord.
Oh hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh yes.
Kuna wakati Yesu alikuwa anaongelesha wanafunzi, akawaambia kuna mengi nataka kuambia, lakini mengi hamwezi kuyaelewa dakika hii. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile mambo mengi Yesu angeweza kutuambia kwa sababu hatungeweza kumuelewa. Mengi, praise the name of the living God, imekuwa encapsulated kwa revelation ya vitabu za Paul.
Amen.
Praise the name of the living God. Mtu ambaye alikuwa persecutor wa Christians.
Amen.
Praise huyo mtu. Praise the name of the living God. Hata kuokoka, wacha kuhubiri injili, it will only take the mercies of the Lord.
Amen. Amen.
Am I speaking to somebody tonight?
Oh yes.
Na in these end times kuna ministers watainuliwa, sio kwa sababu wanastahili, kwa sababu ya mercy. Na kuna ministry ambazo ni controversial sana za the end times. Praise the name of the living God.
Amen.
Ministry ya kwanza ni ya the madman at Gadara. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati alipatana encounter na Yesu na akapona, wenda wazimu ikaenda, akaingia kwa kijiji. Praise the name of the living God. Let me tell you something.
Amen.
Kuna mambo ya Mungu angeongea, watu wanaona bado the madman na yuko in chains. Even in these end times, God will raise evangelists who are madmen. Praise the name of the living God. And the problem is, kuna watu watakuwa wakiwaangalia, wanahubiri injili ya kweli, lakini wakiwaangalia wanaona mambo ingine wanafanya ni kama bado ile wenda wazimu haijaitoka vizuri.
Amen.
Am I speaking to somebody? And this is how we are going to miss the gospel.
Oh yes.
Hawa ni products wa mercy. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Another ministry ya end times ni the ministry ya ule mwanamke alipatana na Yesu kwa kisima. Praise the name of the living God.
Amen.
Ministry ya prostitute, ministry ya kina Rahab. Praise the name of the living God.
Amen.
Alikuwa na wanaume watano na hata mwenye alikuwa na yeye sio wake, ni bwana ya mtu. Wakati alipatana na Yesu, the seventh man, akarudi Samaria akiwaambia, mnasemaga nyinyi wanaume, kujeni muone mwanaume ameniambia kila kitu kuhusu maisha yangu.
Oh hallelujah.
Wanafunzi wanakuja anawaambia, mnasema harvest imebakisha miezi 4, nataka muangalie, already naona mavuno.
Amen.
Wanafikiria anaongelea ngano, lakini anaongelea harvest ya yule mwanamke alikuwa kahaba, amefanya crusade Samaria, kijiji mzima imemfuata.
Oh hallelujah.
Bwana asifiwe. Na ukiangalia hadi saa hizi hawa wanawake wameanza kuinuliwa.
Amen. Amen.
Watu walikuwa makahaba, lakini saa hizi wanahubiri injili. And if you are not careful, unaweza waangalia they are preaching the gospel, you miss the gospel, juu bado unaona ile ukahaba walikuwa wanafanya.
Amen. Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
How I pray that in these end times, praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
We will allow mercy do its work.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Oh yes.
The other ministry ni ministry ya Paul. Praise the name of the living God.
Amen.
Persecutor wa Christians, murderers, praise the name of the living God. Na wanainuliwa, wanasamehewa hadi mashtaka ya dhambi, kwa sababu damu ya Yesu Kristo, damu ya Calvary iko na nguvu kuliko damu ya Abel.
Amen.
Na wanatiliwa wakfu kuhubiri injili.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiona Apostle Maina Ng'ang'a akisimama anasema nilikuwa jela, Praise the, lakini kwa huruma anahubiri injili. Tafadhali wachana yeye ahubiri injili. Hiyo ni product ya mercy.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Let us celebrate Jesus.
Oh hallelujah.
Major keys that provoke mercy. Major keys. Funguo ambazo provoke mercy. Number one, prayer. Prayer. Psalm 30 verses 10. Hear, O Lord, and be merciful to me. O Lord, be my helper. Psalm 30 verses 10. Hear, O Lord, and be merciful to me. O Lord, be my helper. Tusikize Mwenyezi Mungu na ukatuhurumia. Mungu kuwa usaidizi wetu usiku wa leo.
Oh yes.
Tusikize Mwenyezi Mungu na ukatuhurumia. Mungu kuwa usaidizi wetu usiku wa leo. Sijui kama kuna mtu ako na ombi kama ile ya leo.
Oh yes.
Mungu tusikize ombi letu na ukatusamehea katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh, thank you.
Ambia Mungu akaweza kusamehea kila mashtaka ya dhambi na zaidi ya yote akakusaidia. Psalm 25 verse 6. Remember your mercy, O Lord, and your steadfast love, for they have been from old. Mungu, kumbuka huruma zako. Hizo huruma ni za kale. Praise the name of the living God.
Amen.
Ile mercy tunaongelea siku ya leo sio ya jana, sio ya 2022, ni huruma za kale.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Praise the name of the living God. Na hizo huruma za kale bado zinanena hadi siku ya leo.
Amen. Oh yes.
Praise the name of the living God. Na kuna watu watainuliwa kwa sababu ya mercy ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu.
Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes.
Psalm 57 verses 1. Be merciful to me, O God. Be merciful to me. For in you my soul takes refuge. In the shadow of your wings I will take refuge till the storms of destruction pass by. Ndio kuna storms za destruction, lakini in the mercies of the Lord we are going to take refuge. Ndio economy ni mbaya, lakini in the mercies of the Lord we are going to take refuge. Ndio boma zimeinuliwa vita, lakini in the mercies of the Lord we are going to take refuge. Ndio hata HIV wametoa usaidizi, lakini in the mercies of the Lord we are going to take refuge.
Amen.
Ndio COVID ilikuja, lakini tulipata refuge kwa mercy ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Praise. Ndio cancer bado inamaliza, lakini in the mercies of the Lord we are going to take refuge. Na kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu hatutazikana, hatutaangamia, hatutakufa kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu.
Amen. Oh yes. Oh hallelujah. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Hatutazikana kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Am I speaking to somebody?
Yes.
Psalm 131 to 2. Out of the depths have I cried unto thee. O Lord, Lord, hear my voice. Let thy ears be attentive to the voice of my supplications. Praise the name of the living God.
Amen.
Let thine ears be attentive to the voice of my supplications. Our Father and our God, wacha, let thine ears be attentive to the voice of my supplications.
Oh yes.
Wacha maombi yetu usiku ya leo ikaweza kufikia Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Oh yes.
Kila maombi tunasimamisha kwa sababu ya taifa, wacha ikakufikia mfalme wa wafalme.
Ndio Lord.
Kila maombi tunasimamisha kwa sababu ya familia zetu, wacha ikakufikia jioni ya leo kwa sababu ya huruma zako.
Ndio Lord. Oh Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Kila maombi tunasimamisha kwa sababu ya kanisa, wacha ikakufikia kwa sababu ya huruma zako.
Oh yes. Oh Jesus.
Kila maombi tunasimamisha kwa sababu ya watoto wetu, wacha ikakufikia kwa sababu ya huruma zako.
Oh Jesus.
Kila maombi tunasimamisha kwa sababu ya kazi za mikono zetu, wacha ikakufikia kwa sababu ya huruma zako katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes. The mighty name of Jesus.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight.
Oh yes.
Kamlilia Mwenyezi Mungu tukiimba maombi yetu,
Ndio Bwana.
Oh yes.
tukiimba maombi yangu.
Yes, Lord.
Acha huruma zako zikatufikia jioni.
Yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane Nikuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Number two, tears. Tears. Revelation 21 verses 4. And God shall wipe away all the tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things have passed away. Praise the name of the living God. Kuna mambo ya kale ambayo imepita, na hiyo mambo ya kale imepita na machozi yetu, imepita na uchungu wetu, imepita na mauti.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
And God shall wipe away all their tears from their eyes. Kuna watu usiku wa leo wanapanguzwa machozi katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Kanisa la Palace of Grace tunapanguzwa machozi usiku wa leo kwa sababu ya hiyo boma yako.
Oh yes.
Unapanguzwa machozi usiku wa leo juu ya kazi ya mikono yako, unapanguzwa machozi usiku wa leo juu ya watoto wako, unapanguzwa machozi usiku wa leo.
Oh yes.
Kuna neema imeachiliwa ya kupanguzwa machozi usiku wa leo.
Oh yes. Thank you, Lord.
Kuna malaika wameachiliwa wa kupanguza watu wa Mungu machozi kutoka siku ya leo.
Oh yes. Thank you, Lord. Oh yes.
Machozi inafika mwisho, machozi inafika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. The mighty name of Jesus.
Psalm 56 verses 8. You have taken account of my wanderings. You have put my tears in your bottle. Are they not in your book? Praise the name of the living God. Psalm 56 verses 8.
Amen.
You have taken account of my wanderings. You have put my tears in your bottle. There is something the psalmist anatuambia. Kila machozi wanga tunamwaga sio bure. Kuna kachupa machozi imewekwa ya ile miaka tumemlilia Mungu, tukimwambia na akatukumbuka, tukimwambia na akatupea, tukimwambia na akatenda jambo mpya. Hiyo machozi yote mwai kumwaga sio bure, kuna kachupa imewekwa. Praise the name of the living God.
Amen. Amen.
Psalm 56 verses 8 says, you have put my tears in your bottle. Are they not in your book? Hiyo kitabu ambayo imeandikwa machozi yetu siku ya leo imefunguliwa.
Oh yes.
Hiyo kachupa ambayo imewekwa machozi yetu siku ya leo imetolewa kwenye imekuwa imewekwa, na siku ya leo machozi inafika mwisho.
Oh yes. Hallelujah. Oh yes.
Nataka kuambia ya kwamba hautalia mara tena, hakuna kulia mara tena.
Oh yes. Oh yes. Thank you, Lord.
Machozi imefika mwisho, machozi imefika mwisho, machozi imefika mwisho, machozi imefika mwisho, machozi imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Your season of tears has come to an end.
Oh, amen. Amen. Amen.
Iliyakuza ya para ya tadaba ya daboshke ikenebe ya kushikilia.
Amen.
Your chapter of tears, it has come to an end.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Psalm 42 verses 3. My tears have been my food day and night. My tears have been my food day and night. While they say to me all day long, where is your God? Ati machozi yangu imekuwa chakula changu usiku na mchana, hadi wananiuliza Mungu wako yuko wapi? Mungu wetu ametafutwa miaka mingi bila kuonekana, kwa sababu watu wakiangalia maisha yetu wanaona mahangaiko, wanaona machozi na uchungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. But I want to speak to you today.
Amen.
Na nataka kuambia namna hii, toka siku ya leo wataona Mungu wako. Hakuna kulia mara tena. Na kama utalia, utalia machozi ya furaha, utalia machozi ya celebration.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ukorera maithori makuhoteka nĩ kuona ũrĩa Ngai ekĩte.
Amen. Amen.
Machozi ya uchungu, machozi ya maswali bila majibu, hatutalia mara tena.
Amen. Amen.
Kuna chapter imefika mwisho.
Oh yes. Amen.
Hawatauliza Mungu wetu yuko wapi kwa sababu ya uchungu na machozi, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Oh hallelujah.
John 11:35 it says, Jesus wept. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mwimbaji aliimba akasema, maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa. Praise the name of the ati machozi yangu imekuwa chakula changu kutoka siku ya leo.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Chapter ya machozi imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Oh hallelujah.
Pastor Peter, katuombee, katuombee as we enter into a new chapter without tears in the mighty name of Jesus.
Bwana Mfalme Mungu mwenye uwezo, tunakushukuru, tunasema ni asante jioni njema ya leo. Tuomba ukuu wako Bwana ukaweze kuwa juu yetu, hakika ukatupanguze machozi tuliyolia kwa muda Bwana mabwana, nalo jina lako likainuliwe. Wale waliolia kwa ajili ya magonjwa, Mfalme mfalme, ukaweze kuwapanguza machozi. Wanaolia kwa ajili ya ndoa zao Bwana, Machozi, wengine wanalia kwa ajili ya ukosefu wa kikazi, wengine Bwana wamo na biashara zao lakini hazijaweza kusimama, ukawapanguza machozi wanaolia. Wengine wamo na makesi, wengine Jehova ni madeni wako nayo, ukapanguza machozi waliolia katika jina la Yesu Kristo. Nalo jina lako Bwana majeshi likazidi kuinuliwa na likazidi kupata sifa, na ni kwa ajili hilo jina la Baba na la Mwana toba na hata kuamini, tuseme amen.
Amen. Let us celebrate Jesus. Number 3, fasting. Daniel fasted for 3 weeks and his prayers were answered. Praise the name of the living God.
Amen.
Joel 2:12 says, yet even now declares the Lord, return to me with all your heart, with fasting, with weeping and with mourning. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ezra 8:23 says, so we fasted and implored our God for this, and he listened to our entreaty. Ezra 8:23. So we fasted and implored our God for this. Ati tulimuomba Mungu wetu hii. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu akatusikiza na akatupea kile tuliomba. Praise the name of the living God.
Amen.
Kama jinsi ambavyo Mungu alijibu maombi ya Ezra.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Na maombi ya Israeli wa Ezra.
Oh, yes.
Nataka tutangaze ya kwamba hata sisi in this season tunakuja kujibiwa maombi.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Katika kujinyima kuna kujibiwa maombi.
Oh, yes. Oh, yes.
Katika kujinyima kuna kujibiwa maombi.
Oh, yes. Oh, yes.
Nataka ukaingia kwa maombi na ukaambia Mwenyezi Mungu, in this season of prayers and fasting, my Father and my God, may you answer my prayers.
Asante Bwana.
Kanijibu maombi, kanijibu maombi ya kale. Kuna kwa muda mrefu, kanijibu maombi katika jina la Yesu Kristo. Engoloboski levala diaza iliyakusa da para dia tadaba leboka ya basile keilo sabala takiba taba ondohota leizo ineheno. My Father, my King of glory, katawale my Master Rabi katika jina la Yesu Kristo. Kajibu maombi ya walokole, kajibu maombi ya walokole, kajibu maombi ya walokole, kajibu maombi ya walokole, kajibu maombi ya walokole. Kariata paelepe sivargada in the mighty name of Jesus.
Idhirisha Bwana majeshi katika maishani mwetu, ukaweze Bwana kusikia maombi yetu na ukayajibu. Hana Elikana alikulilia, hakika mpe mwana na ukamsikia Bwana na ukamjibu. Sikia kilio cha watu wako wanapokuomba Jehova na ukawajibu, ni kwa maana yu mwaminifu katika Yesu Kristo.
Mercy is the character of God. Mercy is the character of God. Psalm 116 verses 5. Gracious is the Lord and righteous our God is merciful. Gracious is the Lord and righteous our God is merciful. Praise the name of the living God.
Amen.
Our Lord is merciful. Kwa hivyo mercy is the character of God. Luke 6:36-7.
Oh, yes.
Be therefore merciful as your Father also is merciful. Kwa hivyo baba yetu ni merciful. Tũngĩaga gũkorwo tũrĩ merciful tũgũkorwo tũkĩtie ũ? If we are not as merciful as our Father, who are we? Who is our character after? Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
It is in the character of God to be merciful. Praise the name of the living God.
Amen.
Judge not, and ye shall not be judged. Condemn not, and ye shall not be condemned. Forgive, and ye shall be forgiven. So if you have not forgiven, if you have a hard time forgiving, then forget about being forgiven.
Oh, yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
If you want to be forgiven and you have not forgiven, then you are a selfish person. Kama unataka kusamehewa na bado hujasameheana, wewe ni mtu selfish. Kwanza samehea and then uombe. Praise the name of the living God.
Amen.
It is the word. Forgive. Forgive and ye shall be forgiven.
Oh, hallelujah.
Psalm 86 verses 5. For thou, Lord, art good and ready to forgive, and plenteous in mercy unto all them that call upon thee. Kwa wote ambao humlilia Mwenyezi Mungu, Mungu ako na abundance. Yeah, he is plenteous in mercy. Praise the name of the living God.
Amen.
Na kwa sababu tumemlilia Mwenyezi Mungu and his character is mercy. Praise the name of the living God.
Amen.
Atatusamehea in the abundance of his mercy. Praise the name of the living God.
Amen.
Deuteronomy 4:31. For the Lord thy God is merciful God. He will not forsake thee, neither destroy thee, nor forget the covenant of thy fathers, which he swore unto them. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
For the Lord thy God is merciful. He will not forsake thee. Praise the name of the living God.
Amen.
Kama si venye najua Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Praise the name of the living God.
Amen.
Tungeogopa ati tutaisha. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini juu Mungu wetu ni wa huruma, hao wanangojea tuishe, watangoja sana. Kama sio venye najua Mungu wetu ni wa huruma, tungekuwa tumerudi Geshagi kitambo.
Hallelujah. Oh yes.
Lakini tunajua karakta ya Mungu wetu na karakta yake ni kuwa merciful.
Oh yes.
Hao wanangojea turudi Geshagi, watangoja sana.
Oh yes. Oh yes.
Kama sio venye najua Mungu wetu ni wa huruma, hivyo walinena ati hatutaolewa.
Amen. Oh yes.
Najua ingetimia, lakini tunajua karakta ya Mungu wetu ni kuwa merciful. Toko kama kiroreraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo.
Oh yes. Amen.
Kama sio venye najua Mungu wetu ni wa huruma, hivyo venye walisema tutakufa na umaskini, tungekufa na umaskini, but because of his mercy we will prosper, we will make wealth when they are still looking.
Oh yes. Hallelujah. Amen. Amen. Oh hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
There are things we will accomplish because of his mercy. Praise the name of I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
See, it's not that chenye walisema kingetimia, but because our God is merciful, he will not forsake us.
Oh hallelujah.
Hata ruhusu maadui zetu watu. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let us celebrate Jesus.
Oh hallelujah.
Mercy is a gift from God. Mercy is a gift from God.
Amen.
Romans 9:15. For he said to Moses, I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. Bwana asifiwe. I love this.
Amen.
This is why I love God. I will have mercy on whom I want to have mercy. Praise the name of the living God.
Hallelujah.
You may have a problem with my past.
Amen.
That is your problem. Praise the name of the living God.
Amen.
It is the word. He will have mercy on whom he wants to have mercy. He will have compassion on whom he wants to have compassion. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye ako na pesa si anafanyanga venye anataka na pesa juu pesa ni yake. Sasa Mungu wetu ni tajiri wa huruma. Na venye anafanya na huruma zake, praise juni zake, hakuna mtu anaweza kumuuliza swali. Praise the name of the living God. Na juu ni tajiri wa mercy, he has chosen to have mercy on us.
Amen. Oh hallelujah.
He has chosen to have mercy on his own. He has chosen to have mercy on our land.
Amen.
He has chosen to have mercy on our economy.
Amen. Oh hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
Nĩ ũndũ wa matha make tũrotherema.
Amen.
Niguo.
Nĩ ũndũ wa matha make tũroekua. Nĩ ũndũ wa matha make tũrotonga.
Amen.
Nĩ ũndũ wa matha make nginya na
Hallelujah.
Oh yes.
nja.
Amen.
Kwa sababu ya huruma zake tutajenga.
Oh hallelujah.
Kwa sababu ya huruma zake
Ya Bwana,
Amen.
kwenye umumu amepanga ufike utafika
kwa huruma zako Jehova.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Kwa sababu ya huruma zake watoto wetu watasoma na watagraduate.
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
Kwa sababu ya huruma zake hata ng'ambo tutaenda katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Nĩguo Ngai. Nĩguo Ithe witũ.
First Peter 2:10, which in time past were not a people, but are now the people of God. Ati mbele hawakuwa watu, lakini saizi ni watu wa Mungu.
Amen.
Which had not obtained mercy, but now have obtained mercy.
Amen. Amen.
Mbere tutiarĩ andũ, no rĩu nĩ tũtuĩkĩte andũ Ngai.
Amen.
Mbele hatukuwa watu, lakini sasa tumekuwa watu wa Mungu.
Amen. Oh hallelujah.
Sio kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu.
Amen. Oh hallelujah.
Huruma za Mungu zimetufanya watu wa Mungu.
Amen.
Huruma za Mungu zimetufanya matajiri. Huruma za Mungu zimetufanya kupona.
Amen. Oh hallelujah.
Huruma za Mungu zimetuma tukapata boma.
Amen.
Huruma za Mungu zimetuma tukapata watoto. Kwa sababu ya huruma za Mungu tumekuwa.
Amen. Amen.
Mbele hatukuwa watu, lakini tumekuwa watu wa Mungu kwa sababu ya huruma za Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Oh yes.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh yes.
Ukiona Pastor Peter, nataka uone matendo ya huruma.
Amen. Amen.
Ukiona Evangelist Ann, I want you to see a person that heaven has had mercy on.
Amen. Amen.
When you look at Evangelist Peter, I want you to see a person ambaye Mungu ameonyesha mercy.
Amen. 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 Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Place your right hand on your head and declare, I am the one the Lord has shown mercy.
Oh, hallelujah.
I am the one the Lord has shown mercy.
Oh, thank you, Jesus.
I am the one the Lord has shown mercy.
Oh, yes.
I am the one the Lord has been merciful to.
Oh, Lord.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Show me mercy.
Show me mercy.
Show me mercy.
Show me, Lord, mercy.
Show me mercy.
Show me mercy.
In my show me mercy.
Show me mercy.
In my economy, show me mercy.
Show me mercy.
In my finances, show me mercy.
Show me mercy.
In my family, show me mercy.
Show me mercy.
In my health, show me mercy.
Show me mercy.
Somebody cry, show me mercy.
Show me mercy.
In the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus.
Exodus 20 verses 6. Nikumalizia. Exodus 20 verses 6. And showing mercy unto thousands, thousands of them that love me and keep my commandments. Ati Mungu huonyesha huruma kwa maelfu ambao wanampenda. Kwa sababu tunapenda Mwenyezi Mungu.
Oh, yes.
Jioni ya leo ametuonyesha huruma.
Oh, yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus.
Kwa sababu tunampenda Mwenyezi Mungu.
Oh, yes, Lord.
Today he will show us mercy.
Thank you, Lord.
In the mighty name of Jesus Christ.
Yes.
Psalm 6 verses 2. Have mercy upon me, O Lord, for I am weak. O Lord, heal me, for my bones are vexed. Praise the name of the living God.
Amen.
Mark 5:15 to 19. And they come to Jesus and see him that was possessed with the devil and had the legion sitting and clothed and in his right hand, and they were afraid. And they showed them how it befell him to him that was possessed with the devil, and also concerning the swine. And they began to pray him to depart out of their coast. And when he was coming to the ship, he that had been possessed with the devil prayed him that he might be with him. Howbeit Jesus suffered him not, but said unto him, Go home to thy friends and tell them how great things the Lord has done to thee, and hath had compassion to thee. Praise the name of the living God.
Amen.
Huyu jamaa ambaye alikuwa Gwadala, ambaye alikuwa amefinyiliwa na mapepo, ambaye alikuwa ametengwa, maandiko inasema alikuwa anakaa kwa makaburi kwa sababu ya miaka ya uchungu. Wakati aliona Yesu amekanyagisha miguu, alimlilia akamwambia, show me mercy. Praise the name of the living God.
Amen.
Na kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu akakuwa delivered. Because of the mercies of the Lord, somebody's deliverance has come.
Oh, hallelujah.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Usiku wa leo, hiyo mapepo imekuwa ikifinyilia watu wa kwenu, inawapigia mabati usiku.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Kutoka siku ya leo, Mungu amewaonyesha huruma na ukombozi umefika.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
The mercies of the Lord are upon your house.
Amen.
The mercies of the Lord are upon Kenya.
Oh, yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Oh, yes, Lord.
The Lord has chosen to show you mercy.
Oh, yes.
Genesis 39:21 to 23.
Yes.
But the Lord was with Joseph and showed him mercy and gave him favor in the sight of the keeper of the prison. Uko jela. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini kwa sababu ya huruma za Mungu, Joseph anapata favor na uongozi wa jela. And the keeper of the prison committed to Joseph's hand all the prisoners that were in the prison. And whatever they did there, he was the doer of it. The keeper of the prison looked not to anything that was under his hand, because the Lord was with him and that which he did. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Joseph ako jela kwa sababu ya mercy ya Mwenyezi Mungu, akapata favor ya kuongoza hata akiwa jela.
Oh, yes. Oh, hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa sababu ya mercy ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hata kwa hiyo moto ambayo unapitia, bado utatawala, bado utaongoza.
Amen. Amen. Oh, yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu, Mungu akawaheshimisha.
Oh, yes.
Kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu, ukapromotiwa.
Hallelujah. Oh, yes.
Kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu, Mungu akaachilia kibali juu yako.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, hallelujah.
Kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu, utakuwa kile watu wako wanafikiria utakuwa.
Thank you, Lord. Oh,
Katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes.
Because of the mercies of the Lord, deliverance has come.
Yes, Lord. Oh, yes.
Because of the mercies of the Lord, deliverance has come.
Oh, yes. Thank
Acha tuimbe, tuabudu kama watu ambao wameonewa huruma.
Tirimiaka kwano muthi turi o muoyo.
Niguo Ngai.
Iriagĩrwo mĩgate kuma ũhoro-inĩ rwaku.
Niguo Ngai.
Okuu hema-inĩ ciaku ndũre njaraga okuo.
Aha.
Ndũre ndongoretio nĩwe wĩkĩte mwathi wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte
Praise the name of the living God. Hold your offering with your right hand. We will pray for the offering and then we will blow the trumpet 7 times. Kwa sababu tumehurumiwa jioni ya leo. The Lord has shown us mercy. And I know from today there are chains that are being broken. Not because of anything else, because of the mercies of the Lord. Praise the name of the living God. Kuna watu watainuliwa kwa huduma kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu. Kuna watumishi hata wengine wanajiangalilia life. Praise the name of the living God. Umeweka madhabahu inaanguka. The reason is why utaeka na itasimama ni kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anajiangalia na maybe hata umejaribu boma imeshindikana, lakini kwa huruma za Mwenyezi Mungu boma itasimama kutoka siku ya leo kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako kupitia hii dhabihu, kafungue maisha yangu na ukaweza kunibariki kutoka siku ya leo. Chote nilikuwa nimenyang'anywa, kwa huruma zako nirejeshe, niingize kwa chapter ya restoration katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Father and my God, I declare your blessings over their lives. Marathime no mambararie tondu wĩ Ngai. Ndatangatha ũhotani, ndatangatha kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Reke mathereme na matonge mũno, reke marĩmie gũkumia. Wabarikia onyx na lipas lazuri, fedha na dhahabu na euro na dola, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Somebody say amen.
Amen.
Are we ready?
Oh yes.
Nikisema one, we will blow the trumpet and I know God is going to bless us. Are we ready?
Oh, yes.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Let somebody shout, the Lord has shown us mercy in the mighty name of Jesus Christ. Because of the mercies of the Lord we are. Because of the mercies of the Lord we will be. Because of the mercies of the Lord we have been restored.
Oh, yes.
Because of the mercies of the Lord we will become.
Oh, yes.
Because of the mercies of the Lord we will rise and shine. Because of the mercies of the Lord our marriages are restored.
Yes.
Because of the mercies of the Lord no more divorce.
Oh, yes.
Because of the mercies of the Lord no more tears.
Oh, yes.
Because of the mercies of the Lord no more death. Because of the mercies of the Lord our businesses are going to stand. In the mighty name of Jesus Christ.
Oh,
Because of the mercies of the Lord, our economy will rise again.
Oh, yes. Oh, yes.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Let's celebrate Jesus with a good round of applause.
Oh, hallelujah.
Kindly, if you are there and you want to born again, you want to get born again, I want to give you this chance. The mercies of the Lord are new and fresh every morning. Nataka urudie haya maneno na Mungu atatubariki. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekiri ya kwamba kutoka siku ya leo mimi na shetani hatuna uhusiano. Nimeokoka na Kristo ni Mwokozi katika maisha yangu. Naamini na nimekiri ya kwamba alikufa na akafuka kwa sababu ya maisha yangu. Kutoka siku ya leo mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na mapya yamekuja, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. My Father and my God, I declare that your son and daughter or daughter is hereby born again. From today, mahinda mothe arĩkayagira ũkamwĩtĩka, mũrathime no mwambararie, mũtue kĩrĩa wendaga kuma ndagĩka ĩno, whatever they had lost, may they now recover. I declare new beginnings. I launch out to a new chapter in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We pray. And the church say amen.
Amen.
Let us celebrate Jesus.
Oh, hallelujah.
I want to request, praise the name of the living God, Pastor Peter to wind it up for us with a word of prayer. And I know God is going to bless us in Jesus' mighty name.
Rekai tũhoe. Awa mũthamaki Ngai wa ũthingu, nĩ twacokia ngatho hwaĩ-inĩ mwega wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩo kĩa muoyo, makĩria ithe witũ ũgatũiga na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tũrauga nĩ wagĩrĩire gũtĩo na kwambarario Emmanuel Ebeneza Ngai hamwe na ithuĩ, ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie mahoya, ona twaigua kiugo gĩaku Jehova Ngai gĩatũrathima ta ũrĩa we ũkwendete. Ithe witũ, amũkĩra ngumo na ũgoci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na kĩa magegania, ũrotĩĩka na wambararĩke mũthamaki mwega na mũtugi ũrĩ tha mahinda-inĩ mana mathaa maya. Jehova Ngai Ithe witũ, nĩ twarĩkia kũrĩa irio ciaku mũthamaki, ona gwata twarĩkia kũnyua a mũthamaki Ngai wa ũthingu, na rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ gũcoka thĩinĩ wa nyũmba citũ. Jehova Ngai Ithe witũ mũthamaki, twetia kiugo kĩu gĩaku kĩromarania na ithuĩ, kĩrotuĩka gũtũhumba o ta kanjũ kana ta nguo yaku Ngai ya matharaita, na nĩgetha mũcukani ndagatuone. Ithe witũ, ũkorwo hamwe na ithuĩ no twĩke maũndũ mega o kĩrĩa mũndũ mũthamaki ũmũiguĩre tha o tũrĩa kiugo gĩaku gĩatwatha. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, ona ithuĩ ũrotwĩkĩra ũhoro ũcio wa kũiguanagĩra tha mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Naguo wega na ũtugi waku ũrotuĩka wa gũtũgĩra, na nĩ thĩinĩ wa wendo-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho, tuge ameni.
Before you log out, I want to remind us that on Sunday we have an amazing service ambayo inaitwa Break Loose. Kindly purpose join, and I know God is going to bless us. And in the afternoon, kutoka saa 8, kutakuwa na the launch of my second book ambayo inaitwa The Divine Destiny of the Firstborn. If you are a firstborn or married to a firstborn or you have a firstborn, kindly purpose to join, and I know God is going to bless us in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God.
Amen.
That was day 5 of our 40 days of glory and fire. Praise the name of the living. My name is Bishop Peter Hunja, coming to you live from the altar of Palace of Grace and Power Revival Church, Zimmerman.
Amen.
Let us meet on Monday, same time, same place, and I know God is going to bless you. From our side, it's a wrap. Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.